Mimi nilikuwa na mbuzi, nilikuwa nachunga. Sasa yeye akaniambia toa mbuzi hapa. Nikamwambia wacha mbuzi iende polepole. Akaniambia umeanza kuwa mgaidi kijana. Akaniambia ningoje kidogo, na jamaa alikuwa amelewa. Sasa akanishuti ya kwanza. Mimi nikakimbia nikaepa hiyo. Akanishuti ya pili nikaepa. Akanishuti ya tatu nikaepa. Alafu mimi nikaenda nikaingia nini kwa pipe ya maji. Yenye iko na maji, nikaingia ndani. Sasa mguu ndio ikabaki nyuma. Akakuja akashoot miguu risasi tatu. Alafu after that mimi sijielewi penye nilifika hapa. Mimi nilishtukia tu kama nimefika hapa. Sasa mimi nachunganga mbuzi Kirdam. Na si ati tumekatazwa kuchunga mbuzi huko. Kama tungetakatazwa angekuwa ametuambia msichunge huko. Lakini hiyo kitu ndio ili happen. Hakutuambia, lakini aliniambia mimi toa mbuzi. Nikaambia wacha iende pole pole. Ndio nifa akaenda kwa nyumba akatoa sasa bunduki. But hakuwa na uniform. Hakuwa amevaa sare za kazi. Akaenda na akarudi. Kama ameshika bunduki na akanishoot, mimi nikakimbia. Akanifuata, akinishoot. Akanifuata. Alinishoot risasi tatu hakunipata. Nikaenda nikaingia kwa pipe ya maji. Ndio miguu sasa ikabaki nyuma, ndio ikashoot hizo risasi tatu. Mguu mmoja risasi mbili na ingine moja. Sasa after that mimi hadi sikujielewa penye nilifika hapa, mimi nilishtukia tu kama niko hapa.
Mimi najua sehemu hii ya Kirandich ni pale hiyo mbuzi yangu inakulanga almost every day, sio kitu ya kigeni. Sasa akateremsha huko, mimi nikakamata ng'ombe yangu nikachunga kwenda msituni kurudi. Kwenda msituni nikasikia sauti ya risasi, nikashangaa mnyama gani inapigwa, mnyama gani imeingia hapa Kirdam siku hizi, imeletwa crocodile ama nini, sijui sasa ni nini. Mimi nataka hiyo mtu yani wagharamie hii vitu na hiyo mtu afungwe, afungwe kabisa. Serikali mimi naomba tu wanisaidie hiyo mtu, mimi sijui hata kwa sababu mimi sijui ni nani. Mimi nasikia tu ni askari na askari kwa ground. Jamani, si tuna hata watoto yetu tunaandika waingie huko, lakini hatujasikia wakifanya kitu kama hiyo.
So jana mwendo wa saa around afternoon hapo kuna incident ambayo ilitokea Kirandich Dam ambayo inachungwa na askari wetu wa Sipu. So kuna askari wetu ambaye alipiga mwananchi risasi ya miguu. Hatujapata ukweli haswa walikosania nini, lakini tuliweza kushika huyo askari, ako ndani saizi, uchunguzi inaendelea. Huyu kijana mwenye alipigwa risasi ako hospitali, lakini out of danger sababu alipigwa miguu, but tunachunguza tujue kiini haswa ni nini ambayo ilisababisha hiyo incident kutokea, lakini as you are talking, huyo askari tuko naye hapa ndani.